Eneo la kwanza ni migogoro ya ardhi. Watu wamepora mashamba yalikuwa ni ya ushirika, wameyageuza yamekuwa mali yao binafsi, hamfanyi lolote na mnamshika kama yai. Halafu asiposhughulikiwa watu wanaanza kusema huyu mshirikina anaroga kila mtu. Ikishindikana wanasema anamnunua kila mtu, ana pesa kiasi gani cha kununua kila mtu. Ninachotaka kusema kwa wana CCM wenzangu, tunaposhinda uchaguzi tumepewa dhamana ya kutatua kero za wananchi. Tumepewa dhamana ya kukomesha wizi, dhulma, rushwa, uonevu. Watu hawana mashamba, lakini mwingine ana shamba na halitumii. Na mashamba yote, ardhi kwa sheria zetu ni mali ya umma, unapewa kwa matumizi. Na msimamizi mkuu wa ardhi ya nchi nzima ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Ardhi ikishatambuliwa kwamba ni ya malisho, iheshimiwe kama ardhi ya malisho. Ardhi ya kilimo iheshimiwe ni ardhi ya kilimo. Ardhi ya makazi iheshimiwe ni ardhi ya makazi. Ardhi ya hifadhi iheshimiwe kama ardhi ya hifadhi na itumike kama ardhi ya hifadhi. Wakulima wakilima na eneo walilolima linatambulika ni la kilimo, wafugaji wanalisha. Hapana, hapana, maeneo ya malisho yamegeuzwa kuwa maeneo ya mabarabara, maeneo ya mashamba, hayaheshimiwi, yote yanalimwa. Sasa mkilima maeneo ya malisho, hao wenye ng'ombe watalisha wapi? Ardhi hii ni yetu sote, kwa matumizi yetu wote, na kama zikitokea tofauti, tukae kitako, tuna vyombo tuvitumie, na wanaovisimamia watende haki. Tusichukue sheria mkononi. Na viongozi mnaopewa dhamana, muwe wa mila, muwe wa chama, muwe wa serikali, lazima mshawishi wanaotofautiana wakae mezani, wazungumze, waafikiane na waheshimu mwafaka utakaofikiwa. Tumieni wasaa huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kuwachagua viongozi wa serikali za vijiji wanaoheshimu haki za ardhi. Mtu mwenye rekodi ya migogoro ya ardhi msimchague. Chama kikiwang'ang'aniza wakamteua, mkawaeleza huyu ni mtu wa dhulma katika ardhi, mkatae. Sisi tunataka vikao vituletee mtu ambaye akipelekwa kwa wananchi anakubalika.